Wafanyakazi wa idara ya afya mkoani Mara wametakiwa kuacha kufanya kazi kwa mazoea na kutumia lugha za matusi kwa wagonjwa wanaofika kwenye vituo vya afya kupata huduma za matibabu. Wito huo umetolewa na kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Hatibu Chum katika maeneo tofauti alipotembelea na kuzindua miradi ya zahanati na vituo vya afya katika wilaya ya Butiama na manispaa ya Musoma. Habari zaidi na mwandishi wetu Jumanne Ntono.
Ni kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru kitaifa Juma Hatib Chum anawakemea vikali watumishi wa idara ya afya wanaotoa kauli mbaya za matusi na kejeli kwa wagonjwa.
Wananchi wanasikitika, wanazalishwa, lakini wanatukanwa, maneno ya kashfa na kunyanyaswa. Serikali inajali vijana zenu sana, ndio maana inaboresha maisha, inajenga nyumba za watumishi, inaboresha zahanati na vituo vya afya, lakini pia inaboresha mishahara mbalimbali. Na kuombeni sana wazee wangu, tuwe na huruma, tuwatibu, tuwazalishe wananchi hawa kwa huruma na mapenzi. Lakini vituo vingi vya afya, zahanati nyingi, malalamiko hayo tunapata kwa raia. Mimi kama kiongozi wa Mbio za Mwenge nakemea sana vitendo hivyo, na lazima tuacheni kufanya.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Musoma Zerote Steven akiwakabidhi hati ya usajili kikundi cha waendesha pikipiki 12 maarufu kwa jina la bodaboda waliopo katika manispaa ya Musoma, amewataka vijana hao kuacha kutumiwa vibaya na viongozi wa vyama vya siasa.
Vijana tuache kupumbazwa, tuache kudanganywa, tuache kutumika kwa njia ambazo sizo. Tutumike katika njia hizi za kuweza kupiga hatua. Vijana tunajua wana uwezo, wana nguvu ya kuweza kufanya kazi, shughuli kwa maendeleo. Vijana wanatumainiwa na wazazi wao. Fursa hii iliyopo ikitumika vizuri, vijana watapiga hatua. Lakini pia wana mchango mkubwa kimaendeleo katika sekta ya usafiri, usafirishaji wa mizigo na biashara zingine ambazo ni halali.
Katika manispaa ya Musoma, Mwenge wa Uhuru umepitia miradi 11 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 4 na milioni 300 za Tanzania. Nikiripoti kutoka manispaa ya Musoma mkoani Mara, mimi ni Jumanne Ntono wa Star TV.